Kila mtu uko busy na kila mtu anaendelea kuzidi. Mwana braza, kidogo neno moja tu kwa wanayanga. Siku ya leo wanayanga wanatarajiwa kuona nini uwanjani? Wanahitaji kujua nini? Unatuambia nini? Neno moja tu.
Neno moja, siku ya leo wanayanga wanatarajia kusherehekea sherehe yao. Hicho ndio kikubwa zaidi, kwa kusherehekea sherehe yao. Sawa? Kama unavyoona nimemprint hapa Shalulile. Nafikiri usajili mkubwa wa barani Afrika kwa klabu ya Yanga Africans. Sawa? Huo ndio usajili mkubwa. Kwa hiyo siku ya leo tumekuja kwa ajili ya kuenjoy, sawa? Kusherehekea sherehe yetu ya siku ya mwananchi, sawa? Hicho ndio kikubwa zaidi.
Na wanasimba wanasema umesajili wazee msimu huu wa umri miaka 31. Unawaambia nini wanasimba? Kuna nini kinachoendelea?
Labda nikuulize, sawa? Peter Shalulile, sawa? Na Chama, Clatous Chama, sawa? Mkubwa nani? Eh? Peter Shalulile ni mdogo sana, lakini ukimfuatilia Peter Shalulile, sawa? Angalia klabu aliyopita, sawa? Ndio majetu ambao wameshiriki kombe la vilabu bora Afrika na vilabu bora kombe la dunia, sawa? Wameenda kushiriki vilabu bora, wale ambao tutaja wa Mamelodi wameenda kushiriki kombe la dunia, sawa? Kwa hiyo Peter Shalulile kwenye kile kikosi cha wachezaji wa Mamelodi wa pia alikuwa anaanza, si unajua, lakini akawa anaanza benchi, si unaelewa? Kwa hiyo Peter Shalulile kwa ardhi ya Tanzania, nisikize vizuri, kwa ardhi ya Tanzania atafanya mengi sana, si unaelewa? Yaani kwa ardhi, kwa sababu Peter Shalulile ana kitu kimoja, mpira unavyokuja kama steka ndipo anavyopokea, si unaelewa? One touch one goal, okay? Ndio Peter Shalulile alivyo, one touch one goal, ana mambo mengi, si unaelewa? Alafu ana mikimbio yake ambayo ya kushangilia kila mmoja anayejua barani Afrika. Kwa hiyo hata wale Mamelodi leo wamekaa mashabiki zao kwa ajili ya kuangalia Peter Shalulile anaifanyia nini Young Africans, sawa? Na ndicho kilichonifanya niweze kuweka nembo yake hapa, sawa? Mimi nina mapenzi sana na Peter Shalulile, sawa? Usajili mkubwa, sawa, wa Tanzania umefanyika au barani Afrika, sawa, kwa Peter Shalulile, usajili ambao umefanyika kutoka South Africa kwa klabu kubwa, sawa, ya Mamelodi, unaelewa? Klabu kubwa Mamelodi Sundowns. Tunazungumzia Mamelodi ndio waliokuwa wanashikilia kombe la Afrika, sawa, ambaye UEFA ndio wanashikilia wao. Sisi tumeng'oa mchezaji pale. Wanaosema Peter Shalulile mzee, hana uzee wowote. Hapa ndipo atakapochukua ufungaji bora na ndipo atatuambia uzee wake uko wapi.
Asante sana.